Ni Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwisho, kabla sijamalizia kuifunga darasa yangu, napenda kuzungumza maneno yafuatayo. Katika darsa iliyomalizika hapa kwenye wiki iliyopita, kwa waliokuwepo, nilizungumzia kiasi kidogo kuhusiana na maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya mashehe katika mji wetu huu wa Mombasa kuhusiana na funga ya Ramadhani na hukumu ya kafara kwa yule atakayefungua kwa ajili ya kumuingilia mkewe. Yeye ana hamu na mkewe, anataka amuingilie, lakini vipi atamuingilia mkewe mchana wa Ramadhani na baadaye kuna kipigo cha kuja kufunga miezi miwili mtawalio? Basi kuna baadhi ya mashehe walitamka maneno yakafahamika kwenye jamii kubwa yetu hii ya kwamba kumbe njia ni nyepesi tu, unaweza kunywa maji. Ukisha kunywa maji itakuwa wewe umefungua kwa maji, sasa hujafunga. Baada ya hapo unaweza kwenda kumuingilia mkeo, na ukimuingilia hapo manake hakuna tena kafara. Ile kafara umeikwepa kwa wewe umefungua kunywa maji. Haya maneno yalikuwa ni maneno ya hatari na alileta athari mbaya kwenye jamii. Kuna baadhi ya kesi zimenifika mimi binafsi. Kuna baadhi ya kesi zimenifika binafsi, ostadhi, mambo yamefikia hivi katika majumba na watu wanatoa hoja, shekhe kasema. Ikawa ni jambo kubwa na tukajaribu kulizungumza hapa kwa kiasi alichotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia ya kuunusuru umma wa Kiislamu, si kwa kumkusudia mzungumzaji, kwa kuyakusudia haya maneno. Jamaa, haya maneno ni maneno ya hatari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia maneno yale tuliyozungumza katika darsa ile yameleta natija nzuri sana. Siku chache zilizopita nimepata tena sauti ya shekhe huyo huyo aliyezungumza hivyo hivyo kuonyesha kwamba amekubali kuwa amefanya makosa na lile jambo tulilofanya sisi kumrekebisha yeye amelifurahia vizuri. Ni jambo la kusema alhamdulillah kwanza.
Kuna klipu imetoka ya kunirekebisha mimi kwa kosa nililolikosea vizuri sana. Mungu amjazie kheri alionirekebisha. Mungu amtakabalie kwa ile nia yake ya kurekebisha lile kosa. Sasa kwenye klipu moja ndo mmekosea mimi, nikasema kula mwanzo, lakini mimi sikukusudia kukwambia kula kwamba fanya, tafadhali fanya, lakini nilikusudia, ingawa ni makosa, binadamu. Umenifahamu? Ha? Hakuna ambaye ni nani mkamilifu. Manake dalili kuwa hakuna mkamilifu. Mimi nina klipu ngapi nimeambia? Tatu nimezungumza sawa sawa, moja nimekosea, lakini ikatundwa ile nilokosea ndio ikawa khalas, mimi hupoteza watu. Nakubali nimesema makosa, lakini sikukusudia kusema makosa. Ingekuwa klipu nne zote nimekosea, ingekuwa kweli sasa salala. Hata Waswahili kwambia mwanaharamu mara ngapi? Ya pili. Lakini sasa mimi mmoja tu. Kwa nini kuniambia nkusudi?
Alhamdulillah, neema kubwa. Na hapa tunapata mafunzo. Wengi katika watu wanadhania kwamba tunapokuwa tunarekebisha huwa tunapenda kuleta mzozo. Hapana ndugu zangu, hii ni dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh akhadha rabbuka wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwa waliopewa kitabu kwamba mtakwenda kubainisha mambo na hamtoyaficha. Tunapoyabainisha mambo, tunapoyakosoa mambo, huwa tunaikusudia jamii. Tungeliliwacha hili jambo, isipatikane sauti kama hiyo kwa mwenyewe aliyesema hivyo kukiri kwamba jamani, hapa niliteleza mimi, sikukusudia hivyo, mimi ni binadamu. Isingepatikana sauti ile, ingelikuwa huku watu wanafanya mchezo na funga zao kwa sababu ya shekhe. Lakini sasa amekusharekebisha, atakuwa ameinusuru jamii kubwa, na sababu ni sisi tumesimama kusema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuliposema tuwe tumesema kwa ikhlas, ili tukakutane na ujira wa hayo ambayo tumeyafanya. Kwa hivyo hii ni faida. Tukikosoana jamaa, twakosoana kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili ya dini. Lakini pia mafunzo, ukikosolewa katika jambo la haki, kuwa kama hivi. Madhali umeyakinisha, na hii ni faida hususan kwa walinganizi, wazungumzaji. Amekukosoa mtu, hakikisha unakubali, usiwe mkaidi wa kuikubali haki. Ukikataa kuifuata haki baada ya kukosolewa, hiyo ni alama ya kibri. Alkibru batrul haqi wa ghamtun nas. Kiburi ni kukataa haki. Ushaona hii hapa nimekosea na nishakosolewa, lakini kwa vile fulani hapa nasaki, una vinjari kutetea batil. La, hapana. Na sisi tunastahiki kumpongeza sana huyo shekhe kwa ujasiri aliofanya. Maana mtu kurudi mbele za watu kusema kwamba hapa nilikosea hivi, qaddamu nas, jamani nilikosea, yale maneno siyo ya sawa, usawa ni huu, yataka ujasiri na ni ishara yenye kuonesha kwamba hapa pana amana ya kielimu. Ishara, maana elimu ni amana, sio kwamba kila unalolitoa katika mdomo linaweza likawa liko limeswibu. Linaweza likatoka neno bila wewe mwenyewe kukusudia, likawa watu wamelifahamu vibaya. Ukirekebisha ukaambiwa hili haliko sawa, wajib kurudi mbele za watu kurekebisha. Inataka moyo, inataka ujasiri. Lazima tumwambie shekhe wetu kwenye hili tukupongeza. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo kama huo. Tukikosolewa turudi mbele za watu kuja kurekebisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi sana shekhe wetu na atuhifadhi na sisi vile vile, na muongoze shekhe wetu katika njia sawa sawa pamoja na sisi vile vile, na iwe ni sababu ya kutukusanya katika pepo yake pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا فيها من المقبولين، ولا تجعلنا فيها من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله tuendelea na darsa kesho kutwa katika siku ya Jumanne. Kesho kidogo kutakuwa kuna dharura ambazo haziepukiki. Kwa Jumanne inshallah tutakuwa na darsa tena inshallah.